Tume inayoshughulikia dira, sijasikia mkizungumzia kuhusu mfumo wa utawala ambao tumekaa nao kwa miaka 60 sasa ya tangu uhuru. Hamfikirii kwamba tuwe na mfumo wa kuwa na decentralized system badala ya hii system ya kuwa na centralized system, kwamba leo waziri mmoja wa kilimo maamuzi yake yanaweza yakaathiri kilimo cha aina yoyote nchi hii, kwa sababu anashughulika na kilimo cha biashara, mazao ya chakula. Kwa akifanya uamuzi akiwa hayuko informed, ana paralyze maeneo yote. Ndizi za Bukoba kwa Jaji Mtungi kule zinaathirika kwa sababu ya maamuzi ya waziri mmoja. Je, tume haijalifikiria hilo? La pili, kama taifa, ningeshauri tume tufikirie na tuangalie ni wapi tuko bora zaidi ili tuingize kwenye dira. Pale ambapo we are the best, tuongeze nguvu hapo, badala ya sasa tunataka kutawanyika kila mahali wakati hatuna hiyo nguvu ya kirasilimali, ya kiuchumi. Tume iliangalie hilo. La tatu, sijasikia kabisa mkiongea kuhusu lugha ya kufundishia. Mmezungumza kuhusu kujenga taifa lenye kuweza kuona fursa za huko nje na kuzitumia kwa manufaa ya taifa. Sasa hizo fursa, lugha yetu tunayofundishia inasaidiaje watoto wetu kuweza kushindana au hata kuziona hizo fursa tu? Wakishaziona wanaweza kushindana kuzipata? Dira tume naona haijaliangalia kabisa swala la lugha. Lugha yetu ya kufundishia, tufike mahali tuamue kama tunataka kufahamu Kiingereza tukifahamu vizuri, kama ni Kiswahili tukifahamu vizuri. Leo tuna taifa ambalo ni hybrid, halijui Kiswahili vizuri, halijui Kiingereza vizuri. Shule nyingine sasa zinaleta Kichina mdogo mdogo, Kifaransa mdogo mdogo. Kwa hiyo tumeparalyze. Kwa miaka 25 ijayo tunataka lugha gani ili tuweze kushindana na tuandae vijana wetu kushindana? La mwisho, dira ni lazima iangazie matumizi bora ya ardhi. Ardhi haiongezeki, binadamu na wanyama tunaongezeka. Ndio maana leo migogoro kwenye maeneo yenye uhifadhi, hifadhi na wananchi ni migogoro mikubwa sana, kwa sababu wanyama wanaongezeka, malisho yanapungua, binadamu nao upande mmoja wanaongezeka, wanataka ardhi ya kilimo na ya kufuga. Lazima dira yetu kwa miaka 25 ijayo tuweze kubalance hayo maeneo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.